Wanafunzi 130,485 wamejiunga na shule, wamepata nafasi za kujiunga na vyuo vikuu ili kusomea shahada, huku wengine 9,622 wakipata nafasi ya kujiunga na vyuo vikuu kutoka vyuo vya kibinafsi. Na mtazamaji, waziri wa elimu Ezekiel Machogu ametangaza uteuzi wa wanafunzi waliofanya mtihani wa KCSE mwaka uliopita wa 2022 na kutoa idadi kamili ya wanafunzi watakaojiunga na vyuo vya kiufundi, vyuo vya anuai na vyuo vya mafunzo ya ualimu. Aidha, Machogu ametangaza kuwa vyuo vya umma vina madeni ya zaidi ya shilingi bilioni 60. Basi nafasi hizo basi ikiwakilisha asilimia 80.9 ya wanafunzi 173,244 waliohitimu kwa programu za shahada. Jumla ya wanafunzi 870,561 walifanya mtihani wa KCSE mwaka uliopita.
870,561 candidates were eligible for placement to universities and colleges. Of this, a total of 285,698 students submitted applications for placement to universities and colleges, of whom 285,167 have secured places in degree, diploma, craft, certificate, and arts and courses in 282 training institutions. Of these, 140,107, of which 130,485 are to our public universities and 9,622 are to private universities, were placed in degree programs. This accounts for 80.9% of the 173,238 Kenyans who qualified for degree programs. Further, 144,500 applicants have been placed in TVET institutions and 560 to secondary teacher training colleges. Notably, 9,673 applicants who qualified for degree courses from the 2022 KCSE cohort opted to be placed in TVET institutions. All the students who have been placed in the various universities, TVET institutions and the TTCs can check their placement details by sending their KCSE index numbers via SMS to the number 20842.